Kocha Gomez alikuwa na struggle, lakini Pablo Franco Martin yeye atakuja na uwezo wake wa kimbinu, kwa sababu wale wachezaji ambao walikuwepo hawajui na ndo kwanza kakikuta kikosi ni kipya. Kwa hiyo ataendana na hawa wachezaji waliokuwepo, lakini pia faida ambayo wanaipata Simba, hawa wachezaji walikuwepo tangu karibia miaka mitatu ya mafanikio yote, hawa wachezaji wapo. Kwa hiyo wachezaji wachache sana ambao wanaweza kuingia kwenye kikosi. Kwa mfano mtu kama Kibu Dennis ameweza kuingia kwenye kikosi kwa haraka sana, lakini Kibu Dennis ni mchezaji ambaye yupo kwenye ligi muda mrefu, ameshacheza Mbeya City na alifanya vizuri, anaijua Simba. Kwa hiyo kwa uwezo wake na uwezo wa kimbinu wa mwalimu, ana uwezo wa kumuaccommodate kwenye kikosi kwa haraka na akaja akakopi vizuri, na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwa maana ya Simba ukaja ukawasaidia zaidi kuwapa matokeo kwenye kuamua matokeo endapo kama game ikiwa ngumu. Lakini kwa maana ya kitimu, mimi naamini mwalimu Pablo Franco ana nafasi kubwa sana ya kuwatengeneza kwa haraka wachezaji wakaingia wakacheza kitimu zaidi, kwa sababu ni wachezaji ambao wamekaa kwa muda mrefu sana. Ila kwa mchezaji mmoja mmoja, still bado Simba wana timu nzuri sana ambayo inaweza ikawapa tough game Yanga, ambayo kiuhalisia watu wakaja wakaenjoy.
Okay, Hamisi, kwa mtazamo wako ukiwa kama mchambuzi wa soka, mwanamichezo, mwana kabumbu, kipi kifanyike kwa kocha Nabi ili aweze kuwini gemu hiyo na kipi kifanyike kwa kocha Pablo ili aweze kuwini gemu hiyo?
Of course mpaka sasa hivi ukiangalia Yanga ndo ataingia na confidence kwa 100%. Kwanza ni kwa sababu Yanga wamaliza raundi zote hizi wakiwa wao ndo timu bora kwenye ligi yetu. Yaani kwenye raundi hii mpaka sasa hivi ilipofika, Yanga ndo timu bora na ndo wanaongoza. Kwa hiyo wataingia na confidence. Naamini mwalimu Nabi ataingia kwa kujua kabisa kwamba hato underrate Simba kwa maana ya ukubwa na kadhalika na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja kwenye klabu ile, lakini naamini ataingia na focus kubwa sana ya kupata matokeo. Yaani hicho ndio ninachokiona, ataingia na focus kubwa ya kupata matokeo ili kuliongeza gepu baina yake na Simba, kwa sababu huyu ndio mpinzani mkubwa wa kwenye swala la ubingwa, kwa sababu ndio mtu ambaye anamfuata kwa ukaribu. Mpaka sasa hivi wamepishana pointi 2. Kwa hiyo ataingia kuforce kutafuta matokeo, lakini vile vile kwa ubora wa kikosi chake na kwa jinsi ambavyo timu ya Yanga ilivyojengeka kwa sasa hivi, naamini kabisa ataingia na mfumo wa 4-2-3-1. Mfumo wa 4-2-3-1 kwanza kabisa unafanya timu inakuwa balance kwenye kuzuia, lakini vile vile inakuwa balanced kwenye sehemu ya kushambulia. Na uzuri zaidi kwa Mwalimu Nasreddine Nabi, baada ya kuumia Yacouba Songne, ameongezeka kama mtu kama Saido Ntibazonkiza, ambaye Saido Ntibazonkiza ukiacha uwezo wake wa kupiga set pieces, ana uwezo mzuri pia wa kutengeneza nafasi, ana experience kubwa, kaishacheza ligi kama ya Ufaransa, lakini vile vile ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kuamua matokeo, kwa sababu tayari ni mchezaji alishacheza hizi mechi nyingi sana, na hata dabi kama 3-2 alikuwepo, japokuwa alikuwa hapati nafasi mara kwa mara, lakini naamini kabisa kwa jinsi ambavyo nilivyomuona kwenye mechi iliyopita ambayo dhidi ya Mbeya Kwanza alicheza katika kiwango kizuri sana, anaweza akamtumia pia akautumia uwepo wake na Faisal Salum ambao walionekana kucheza vizuri sana. Ukitaka kujua hilo, rudia kwenye mechi dhidi ya Mbeya City, aina ya pasi aliyoipiga Saido Ntibazonkiza, anaikamata Faisal Salum, uwepo wa mtu kama Mayele pale kwenye namba 9. Kuna duo moja nzuri sana kati ya Faisal Salum, Mayele pamoja na Saido Ntibazonkiza. Hawa ndio wachezaji threat ambao mimi naamini Mwalimu Nasreddine Nabi anaweza kaingia nao kwenye mechi ya Simba, na endapo Simba kama hawatakuwa makini, Faisal Salum, Saido Ntibazonkiza pamoja na Fiston Kalala Mayele wanaweza kuwa hatari sana kwenye sehemu ya ushambuliaji. Lakini vile vile kwenye eneo la midfield, mtu kama Khalid Aucho, siwezi kujua utimamu wake wa mwili, lakini amekosa game kadhaa hapa katikati, siwezi kujua jinsi gani ambavyo atakavyorudi, lakini mchezaji mzuri sana. Yaani Kibangala aggressive, ana energy ya kutosha. Ni wachezaji ambao anaweza akatumia. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ataingia akiwa na tahadhari ya kulinda. Kwanza asipoteze hii mechi, aidha aweze kupata tasare kwa sababu bado yuko juu kwenye msimamo, lakini vile vile ataingia na tahadhari ya kupata pia matokeo kwa ajili ya kuongeza gepu baina yake na klabu ya Simba. Lakini kwa mwalimu Pablo Franco Martin, naamini kabisa sio tu tahadhari ataingia nayo kwa ajili ya kutokupoteza hii game, bali ataingia pia na tahadhari ya kupata matokeo kwa ajili ya kumshusha mpinzani wake na kushusha pressure kwa washabiki. Advantage waliokuwa nayo Simba ni kwamba ile pressure ambayo walikuwa nayo walitoka nayo kwenye klabu bingwa barani Afrika baada ya kutolewa kwenye swala la kutaka kuingia kwenye makundi na wale Galaxy ya Botswana imeshuka baada ya wao Kuingia kwenye makundi. Lakini kingine ambacho kinaweza kikamfanya mwalimu akawa amerelax zaidi ni kitendo cha wao kuingia tena kwenye makundi kwenye kombe la shirikisho. Wanajua kabisa hawana mzigo mkubwa sana. Kwa hiyo mechi ambayo iko mbele yetu ni mechi ya Yanga. Kwa hiyo kwa vyovyote kwa lolote tunahitaji kupata matokeo. Kwanza turudishe morali pia kwa mashabiki wetu waendelee kukiamini kikosi chetu, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mashabiki wengi wa Simba kama wamepoteza imani hivi na kikosi chao, wanaamini kwamba Simba haichezi vizuri na kadhalika. Kwa hiyo wanataka kurudisha ile imani kwa mashabiki, lakini vile vile tukipata matokeo tutakuwa tumemzidi Yanga pointi moja. Kwa hiyo tukimzidi Yanga pointi moja ambaye ndio mshindani wetu, sisi tukiendelea kushinda mechi zetu tutakuwa tuna advantage kubwa sana ya kuendelea kumpa pressure zaidi, na yeye akiendelea kupoteza, sisi tuna nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa, kwa sababu hawa wengine tulishawaacha, wanaonekana mbio zao ni mwendo wa kinyonga, mwendo wa kobe tuseme, yani hawana zile mbio za kuweza kutufikia, ila Yanga huyu ndio threat kwetu. Kwa hiyo mimi naamini mwalimu ataingia na plani ya kutaka kupata kwanza matokeo, alafu vile vile ataingia na tahadhari kubwa sana ya kutokuruhusu goli mapema, kwa sababu kwa siku za hivi kwa mechi hizi za karibuni Yanga wameonekana wakipata goli mapema sana. Kwa upande wa Simba, Simba wameonekana kuwa wana struggle sana kurudisha. Kama umegundua hicho kitu, Simba wameonekana wana struggle kurudisha kwa sababu wamekuwa Yanga wakija kucheza kwenye low block, Simba wameshindwa kuwafungua mara kwa mara sana. Yanga wakiwahi kupata goli, Simba wana struggle sana kuwafungua Yanga. Wamekuwa wakizuia vizuri, uwepo wa Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job wameonekana kucheza vizuri sana. Lakini vile vile Juma Shabani experience yake pia huku ukiangalia pia anaweza kacheza Nandi Kibwana Shomari, umeona? Kwa hiyo inakuonyesha jinsi gani ambavyo mwalimu wa Simba ataingia na tahadhari zote kwanza kutokuruhusu goli, kwa sababu anaamini katika mechi zilizopita kama atarudia zile Nandi CD au kanda zote za video zile ambazo mechi za Simba na Yanga zilizopita, ataona kabisa tulikuwa tunaruhusu goli mapema, na tukiruhusu goli mapema inakuwa ni ngumu kwa sisi kuja kurudisha goli aidha mpaka kupata goli la pili kuongeza na kuchukua ushindi. Kwa hiyo kwanza kabisa kwa dakika 15 za kwanza tunaweza tukawadhibiti Yanga wasipate goli lolote. Zinazofuata tuwashambulie, tukipata goli sisi tuangalie Yanga watareact vipi, then tuweze kumaliza mechi. Sasa ndio nataka nishuhudie kupitia mechi ya Jumamosi. Je, endapo Simba watapata goli, Yanga wanaweza kareact vipi kuja kuimaliza mechi? Na endapo Yanga watapata goli, nataka niangalie jinsi gani ambavyo mwalimu Pablo Martin atategua kitendawili ambacho kimekuwa kikiulizwa na wachezaji wengi wa Yanga, alafu Simba wameshindwa kukitegua, kwa maana wakipata goli Yanga, Simba imekuwa ni ngumu sana kurudisha goli. Na unakumbuka Simba mara ya mwisho kurudisha goli ilikuwa ni Onyango, ile kona ambayo walitoka sare ya goli 1-1. Hata hivyo walistruggle sana. Goli lilikuja kupatikana dakika za mwisho kabisa. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo Simba wana struggle kwenye swala hilo. Kwa hiyo hiko ni kitendawili ambacho mimi naamini mwalimu Pablo Franco Martin anatakiwa akitegua kwa kiasi kikubwa sana. Nafikiri ndio kinachomuumiza kichwa. Either yeye kuanza kupata goli ili awape kazi ngumu Yanga kuchomoa, au Yanga wakianza kupata goli, je, Simba wanaweza wakachomoa na wakaja wakapata ushindi? Hilo ni swali ambalo linabaki kwenye makaratasi ya mwalimu Nasreddine Nabi, mwalimu Pablo Franco kwenye swala la kimbinu na jinsi gani anaweza ka-approach hiyo mechi.
Yote kwa yote ni Disemba 11 na huyu alikuwa ni mchambuzi wa michezo anaitwa Hamisi. Endelea kusubscribe channel yetu Shingo TV, Facebook pale Shingo TV na Instagram tunapatikana kwa Shingo TV. Naitwa Muhammad Kitalambo, nyuma ya kamera ndugu yangu Kim underscore Melo Ize.